E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana mtazamaji wangu katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambao utaweza kupata update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote. So unachotaka kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, asikwambie mtu babu, mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. E bwana, kuna mtu asiyemjua mchekeshaji pendwa kabisa, mchekeshaji mkubwa kabisa ambaye anajulikana kwa jina la DULLVANI, ambapo mwenyewe anapenda kujiita Mama Chogo. E bana, DULLVANI amekuwa akifanya kazi nzuri sana katika industry ya uchekeshaji, na huyu hapa ni mchekeshaji mahiri kabisa kutoka kipande cha Bongo. E bana, DULLVANI bana ameonekana akifanya poa sana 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 na akipendwa na watu wengi kutokana na ile staili yake ya yeye pia anavyochekesha watu, ambapo kila mmoja akiona kabisa DULLVANI kama DULLVANI ana kila sababu ya yeye kupendwa kwa sababu ameweza kufanya comedy iweze kupendwa na iweze kupenetrate katika macho na masikio ya watu kwa sababu tu ya kumwangalia DULLVANI vile ambavyo anavyovifanya. E bwana, DULLVANI kama DULLVANI sasa ameweza kumfanyia surprise TanashaDonna Oketch katika nyimbo ya Laya ambayo DULLVANI aliweza kuposti klipu na kuweza kuanza kucheza, na hapo hapo akajifanya yeye kama Masauti, lakini hapo hapo akajifanya kama TanashaDonna Oketch. Kusema za kweli kitu hicho hapo TanashaDonna Oketch ameshindwa kukivumilia na hatimaye kuweza kuandika katika Instagram yake, kwa sababu kusema za kweli kilikuwa ni kitu kikubwa sana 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 kwake, kwa sababu kisingeweza, ila alisema DULLVANI kusema za ukweli umeua huai Laya, shukrani kwa support my comedian bro. Afu akasema baada ya heka heka ya siku nzima tupate burudani kutoka kwa DULLVANI. E bwana, TanashaDonna ndio hivyo amesema kwa nini yeye adanganye na kati anajua kabisa DULLVANI ameweza kuua katika klipu hiko hapo ambacho yeye kama yeye alijifanya kama TanashaDonna Oketch, lakini yeye kama yeye pia alijifanya kama Masauti, kitu ambacho bana ameweza kuua kinoma noma. Na tunavyojua bana DULLVANI akiaktigi katika uhalisia kama vile ni mwanamke huwa anaweza sana, lakini pia akiakti kama mwanaume huwa anaweza sana. Na hii yote ni kwa ajili tu ya kuwafanya watu waweze kucheka na watu waweze kupata burudani, lakini watu waweze kuenjoy. So DULLVANI amekuwa akifanya kitu kikubwa sana, amekuwa akifanya vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja amekuwa akimgea respect, lakini pia akimgeia ile heshima ya yeye kwamba anaweza kweli comedian. Mpaka TanashaDonna Oketch akaweza kumsifia DULLVANI, ujue bana mtu huyo hapo ujue ameweza kuua kinoma noma. E bana, DULLVANI ameweza kufanya vitu vingi sana, ameweza kufanya maigizo mingi sana, lakini hili hapa ndilo ambalo mashabiki wengi wameweza kusema kwamba DULLVANI kusema za ukweli ameweza kumpenda sana TanashaDonna Oketch, kwa sababu ukiona mpaka DULLVANI atengeneze muda wake aweze kutengeneza kiclip kama kile pale na aweze kukiposti katika Instagram, ujue sio kitu kidogo ambacho wewe unatakiwa kukidharau hata kidogo, bali tu unatakiwa uappreciate kile ambacho amekifanya DULLVANI. DULLVANI bana ni msanii ambaye lazima apendwe na kila mmoja kwa sababu staili yake ile pale ni tamu kabisa, na kama haujaona kiclip kile pale, wewe nenda tu katika akaunti ya TanashaDonna Oketch alafu utaona video ambayo ameifanya DULLVANI, kwa sababu yeye ameweza kuiriposti TanashaDonna Oketch kwa kile ambacho amekiona kabisa kipo sawa na kipo sahihi kwa yeye kabisa kuweza kukiposti. E bwana, sikwambie mtu babu, mambo ni mengi sana sana sana. DULLVANI ameendeleza kumpa mashavu TanashaDonna Oketch kwa sababu yeye kama yeye DULLVANI amekuwa akimkubali sana TanashaDonna Oketch na kuona kabisa Tanasha Oketch ana deserve yeye akufanyiwa kitu kama kile pale, na ndio maana yeye DULLVANI akaamua kufanya kweli, kwa sababu ni watu wachache ambao huwa wana appreciate mtu, lakini wana appreciate mtu moyoni bila kutoa hadharani. Lakini DULLVANI this time ameonekana kabisa kwamba yeye anamu appreciate TanashaDonna Oketch na akaona bana, kwa sababu ninamu appreciate, kwa sababu ninamkubali, so eti niishie tu kumkubali katika macho macho, hapana. Hii hapa ni mkubali, lakini pia nionyeshe kabisa kweli huyu ninamkubali na ninampenda sana. Ndio kitu hiko hapo ambacho ameweza kukifanya DULLVANI kwa kuweza kuposti klipu ya TanashaDonna Oketch. E bana, watu wengi wakiwa wanazungumza Zungumza vitu vingi, watu wengi wakiwa hawaamini kitu ambacho kimeweza kutokea kwa DULLVANI, kwa sababu watu wengi wasingeweza kuamini kama DULLVANI angeweza kuweka kiklipu cha TanashaDonna Oketch. Na hapa sasa ndio definition ya kwamba Tanasha Donna ni queen wa Africa, Tanasha Donna ni queen wa East Africa, Tanasha Donna ni queen wa Kenya, lakini pia Tanasha Donna ni queen ni wa world world world. So bana, Tanasha Donna Oketch ameendelea kufanya mashambulizi, ameendelea kupendwa sana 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 kutokana na sauti yake, vile ambavyo anapangilia mashairi yake, vile ambavyo anaimba, lakini vile ambavyo anafanyaga katika video yake ama video vyake, amekuwa akifanya kitu kikubwa sana sana sana, watu wengi wakisema kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wasanii ambao watakuja kutetemesha sana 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 katika kipande cha Afrika, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimchukulia poa Tanasha Donna Oketch, lakini at the end of the day tumemuona akifanya vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja hakuweza kutegemea wala hakuweza kutarajia kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya vitu kama hivyo hapo. E bwana Donna agaiwe tu heshima zake, apewe mizinga yake tu zaidi ya 7, kwa sababu yeye kama yeye amekuwa akifanya vitu ambavyo vikiwashangaza wale malegendary, kwa sababu malegendary kama malegendary wamekuwa wakimchukulia poa sana TanashaDonna Oketch, lakini at the end of the day wamekuwa wakikubali na wakiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ana deserve kuwa pale ambapo alipo, ana deserve kufanya vile vitu ambavyo anavifanya, kwa sababu Tanasha Donna Oketch amekuwa akiwa moja kati ya wasanii ambao kusema za ukweli watu wamekuwa hawamwamini, lakini at the end of the day wamekuja waka appreciate kile ambacho anakifanya yeye kama yeye TanashaDonna Oketch. Na hiki kitu bwana kimeweza kuwageia true definition ya Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch akionekana ni msanii babu kubwa na msanii mkubwa ambaye hajawahi kutokea katika hii sayari. Kwa hiyo kila mmoja akimgea shout out sana Tanasha Donna Oketch na akimgea kwamba yeye kama yeye amekuwa akifanya vitu vikubwa, na ndio maana kama hizo support unazoziona kutoka kwa DULLVANI na wasanii wengine wakimgea support Tanasha Donna Oketch, si kwa sababu tu yeye watu wale wameamua tu kumgea support, lakini kwa sababu ya yale makubwa ambayo anayoonyesha. Kwa hiyo wana kila sababu ya wao kama wao kuendeleza ama kumgea support, kwa sababu ana deserve kupewa support hiyo hapo, na ndio maana unaona watu wanapoteza muda wao na wanaweza kujirekodi viclip kama hivyo akina DULLVANI na kuweza kumposti Tanasha Donna Oketch. E bana, sasa hiko hapo ndio maana nikakwambia always ukiwa unafanya kitu kizuri, kila mmoja ataweza kukusupport, kila mmoja ataweza kukupenda, kwa sababu kila mmoja, hakuna mtu ambaye hapendi kitu kizuri. Kwa hiyo mtu yoyote anapenda kitu kizuri, na ndio maana unamuona Dar_Live_Trends kila siku hapa akija anakuja na matukio ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tunajua ni msanii ambaye anatakiwa kuongelewa, kwa sababu ni msanii ambaye ana deserve kuongelewa, na ndio maana tunaona pia anakuwa na fans wengi na watu wengi wanamfuatilia. E bwana, Dar_Live_Trends ndio chama lako. Usisahau kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.